Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Tumekuwa katika msururu na tukijifunza mambo kadha wa kadha kutokana na kifungu hiki katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na nikaribisha tu zaidi kwa karibu tena zaidi kwa wale ambao wanajua time this year, nawaambia happy new year wherever you are, happy new year to you, na Mungu akutende wema tena zaidi. Kwa hiyo basi karibu tena zaidi, napokumbusha kwamba hapo jana tulikuwa tunaangazia swala moja, tukapata kutambua kwamba tulikuwa naongea kuhusiana, tulianza siku tarehe mosi tukiongea kuhusu baraka ambazo Mungu ametuandalia mwaka huu, na hapo jana nikawa naongea kuhusu vitu ambavyo unastahili kutilia maanani ili basi uweze kuachieve, ili uweze kuwafikia hizo baraka ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Na tukapata kutambua jambo moja katika pale ambapo tulisoma jana. Jana tulisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 17 na 18. Tukasema kwamba msijisemee moyoni mwenu kwamba watu hawa, yani msifike mahali ambapo mnafika mahali ambapo mnaingiza uoga. Reality kwa ground na kufanya mnaingiza uoga, unashindwa itakuwaje. Kwa hivyo nikawa natambua kwamba jambo hilo linafanya wengi wanafika mahali ambapo utapata kwamba hawata achieve, hutafikia. Ni kwa sababu kila ambacho tulisema ni kwamba ni kwa sababu kuna vizuizi, na kila ambacho nafaa utambue ni kwamba ndio kuna hizo ahadi za Mungu, but kuna upingamizi mwingi sana katika wewe kuachieve. Nilitoa mfano wa watu ambao wanapanga kuoana, vijana ambao wamefika mahali wanapanga kuoana, wanafika mahali wakipanga tu harusi, for no good reason at all, shetani analeta tu vita. Unapata upingamizi upo tu, unaweza kosa kuelewa, lakini kila ambacho nakujuza ni kwamba upingamizi upo, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye karia yako, kazi, iwe ni kwa jambo lolote lile ambalo unafanya, jua kwamba kunakuwa na upingamizi na kutakuwa na upingamizi all through. Lakini kile ambacho nilisema pale mwisho ni kwamba usiogope, usiogope, maana Mungu anasema kwamba tusiogope, maana ana mpango mzuri nasi. Na kwa hivyo ningependa tusome papo hapo, tulisoma hapo jana ili tupate kuendeleza zaidi, tujifunze jambo lingine tofauti pale katika mambo ambayo ya kuzingatia ili tuweze kuachieve na kuafikia malengo yetu na kuafikia yale ambayo Mungu ametuahidia mwaka huu wa 2025. Naam, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 17 na 18. Niruhusu nisome tu pale pale, na tunaposoma pale nikumbushe tu kwamba huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kupa afya njema, na nikumbushe kwamba usifike mahali ukaondoka hapa. Wakati utakapofika ukaondoka, usiondoke kabla usubscribe. In fact, sasa hivi napozungumza nawe hapa chini ya video kuna neno subscribe. Just scroll, angalia hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, no click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando, just click ndio ukuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload ujumbe wowote. Na vile vile pia click thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akubariki zaidi. Na vile vile pia nikumbushe kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number, waweza taka kupiga, kutuma WhatsApp, kusemezana nami tu kwa njia yoyote, una swali, unahitaji la maombi, unataka tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ama nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tusome kitabu kiandiko hili Kumbukumbu la Sheria au ukipenda Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema hivi verse 17, msijisemee mioyoni mwenu, watu hawa ni wengi kuliko sisi, twawezaje kuwafukuza nchini? Msiwaogope, kumbukeni vile Mwenyezi Mungu wenu alivyowatendea Farao na nchi nzima ya Misri. Naam, kuna jambo ambalo hufanya watu waweze kushindwa. Unapata kwamba unakosa kuachieve kile ambacho wafaa uachieve, unakosa kushinda vitani. Kisa na maana ni kwa sababu ya vile ambavyo unajisemea moyoni. Many a times we came to believe this thing kwamba ili mtu aweze kushindwa ni wakati ambapo anasema kwa kinywa chake. Wokovu, Biblia inasema kwamba ukiamini Then ukiri kwa kinywa chako. Kwa hivyo kuamini pia means a lot. Naam. Na Mungu, ukinaposoma pia Biblia utapata kutambua kwamba Mungu anajibu hata mawazo ya moyoni mwako. Naam. Hata wakati mwingine Mungu hajakuongelesha, lakini ukisoma Yeremia 29:11, Biblia inaongea kuhusu nayajua mawazo ninayowazie nyinyi. Kwa hivyo basi mawazo, kwa kuwaza tu, kule kuwaza peke yake is very important. Hata Mungu peke yake, kile tunachofanyika maishani ni kile anatuwazia. Si ati kile amesema, of course kuna vile amesema na kadhalika, lakini kuna mengi tu ambayo ametuwazia na hayo ndio yanafanyika maishani mwetu. Kwa hivyo kuwaza is very important. Na ndiposa mtu mmoja alisema it is important kwako wewe unapofika mahali unaomba, ufike mahali utulie, wakati uko tu kwa presence ya Mungu, tulia, meditate upon the word, tulia tu, alafu ngoja. Mungu anaweza akakunenea, anaweza akadrop kitu kwa mawazo yako. Many a times, na nikujuze, nikwambie, many a times nimekuja hapa kuhubiri, nimesoma andiko, na wakati naposoma andiko maybe naomba, immediately Mungu ana drop kitu kwa mawazo yangu. Hivyo tu. Na huu ujumbe napohubiri, nafika mahali nahubiri na napata jumbe, mtu anasema Victor, ulikuwa unanihubiri mimi. Si mambo, si kwenda shule. Mpaka kuna mmoja alikuwa ananiambia, ulienda theolojia wapi? Namwambia si mambo na theolojia. It is not all about theolojia. Ni nzuri uweze kuongeza kusharpen knowledge yako, lakini si theolojia ndiyo inakupa message ya kupreach. Inakupa how to make that message, inakupatia mafunzo mengi upate kuelewa the whole story. Usije ukabakia tu na story kidogo ukose kuelewa vizuri, ukose kutoa tafsiri vibaya, lakini basi inakusaidia. Lakini kile ambacho nasema ni kwamba wakati unapotulia, Mungu ana drop something in your mind. Not once, not twice, not so many times. Mungu iwe ni kuhusu kuhubiri, iwe ni kuhusu maisha tu. Wakati mwingine nimekaa, alafu Mungu ana drop idea. Hiyo kitu. Wakati mwingine kuna kitu nilikuwa nataka kusema, naambia wife, napata wife pia naye the same. So tunaongea, tunataka kuongea, tunaongea at the same time, the same thing. Nikapata. Ndio nikagundua not once, not twice, that's happened. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine ana drop something in our mind. So mawazo tu. So na kila drop hujui. Kwa hivyo wakati mwingi we've been misled tukifikiria kwamba kuwaza hakuna nguvu sana. Unaenda kuombea mtu ama mnaenda na mtu kuombea mtu, alafu unapata yule mko naye, samahani pale kidogo, unapata mtu ambaye labda mnafika mahali mnaenda huduma pamoja, alafu kila ambacho anafanya, mnaenda huduma, mnaenda kuombea mtu, mnaenda ku, you know, anafika mahali anaanza kusema hata wengine mpaka inabidi inakuwa vocal, anasema tulienda mahali na ndugu mmoja, tulienda as a fellowship, tukaenda mahali kuombea ndugu mmoja alikuwa very sick. Alafu tukiwa pale, I think I've said it here not even once. Alafu tukienda pale, tumefika vizuri, tukapata yule ndugu ambaye tumeenda kuona alikuwa amekonda, alikuwa ameisha. So katika kule kukonda tukashindwa nini? Then tukiongea ndio tukaambiwa ako na throat cancer. So hawezi meza chochote. So hii inaeleweka, kama ni throat cancer mtu hawezi meza chochote, then inamaanisha kwamba kuna uwezekano basi akakonda kwa sababu hakuli. So lakini yule mwenye mmoja tulienda naye, tukitoka hapa anasema huyu atasurvive kweli? Sikia, ameweza kuongea. Sasa najiuliza, yeye aliongea na ni wangapi ambao walifikiria tu mioyoni mwao wakasema hii itawezekana, huyu atoboa kweli, tunaomba lakini Unajua ukishafanya hivyo umeharibu. Na ndiposa basi vita, warfare prayers hazihitaji kila mtu, hazihitaji uende na kila mtu. Unapoenda maombi ya imani hauhitaji kwenda na kila mtu, kwa sababu kuna watu ambao watakuvuta chini hivi, kwa sababu watakuwa nawaza vitu ya kushindwa tu, watakuwa nawaza tu ai, hii haiwezekani. Wanapowaza hivyo they are draining you, wanakuvuta. Utafika mahali utajipata kwa kama hao. Kwa hivyo, na la ajabu ni hamtapata ushindi, na kutopata ushindi kunafanya uanze kulaumu Mungu, ukifikiria Mungu ndio hajatenda, uliomba, kumbe shida si Mungu, shida ni kikundi ulicho nacho. Ndiposa ni vema usiwe mtu ambaye uko na kwa kikundi cha watu wengi tu mnatembea tu. Hapana, wakati mwingine wahitaji muda wako kujitenga kando na Mungu wako. Naam, hivyo basi unapoangalia pale Verse 17, Biblia inasema kwamba msijisemee mioyoni mwenu. Kujisemea mioyoni mwenu ni kama tu ushaifika mahali nasema okay. Unaanza kuwaza hivyo, unajiambia moyoni mwako. Kumbe mtu akikuuliza, in case tungefunguliwa moyo wako tuone. Na huwa anasema hivi, Mungu angetupatia uwezo wa kufungua tu mioyo ya watu. Watu ambao unakaa nao, colleagues ambao unafanya nao kazi, Wale ambao unakaanga karibu nao kanisani, majirani zako kwenye ploti, ndugu zako, dada zako mliozaliwa nao. Mungu angetupatia tu uwezo wa kufungua mioyo ya kila mmoja wetu. Watu waone kile ambacho nafikiria, watu waone kile ambacho nafikiria. Na kuambia wengine, hata urafiki ungekuwa umeisha kitambo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanawaza. Hey. Unajua hata ndiposa Biblia, acha nirudi kwa Biblia kidogo nipate kunielewa. Ilikuwa inasema kwamba ukizini umetenda dhambi. Naam, wakati basi wa ulikuwa wakati wa sheria. Naam, wakati wa neema basi wakasema ukimwangalia tu mwanamke lustfully, lustfully, lustfully. Unajua kuna wanaume ambao wanaweza kakaa mahali, anakaa hivi lakini anaangalia mtu, na especially kama ni a beautiful woman, anamwangalia hivi alafu anamvua kwa mawazo yake anamvua mavazi, anaanza kumuona akiwa uchi. Yaani hivyo tu, na kwa mawazo anafikiria very dirty thoughts, very dirty, very evil minds. Na hivyo basi ndio wengi wanafika mahali katika vita hivi vya kiimani. Hivyo ndio wengi wanashindwa. Hivyo ndio wengi wanakosa kuafikia malengo yao. Kwa nini? Kwa sababu kwa mawazo yao, what they are speaking and what they are thinking is totally different, is opposite. Anaongea kuhusu kushinda, lakini kufikiria anafikiria kuhusu kushindwa. Kwa hivyo nahisi kuambia popote pale ulipo, huenda labda uko pale, Mungu akusaidie. Maana Biblia inasema vipi katika mstari wa 17? Kwamba msijisemee mioyoni mwenu, msiwe na mawazo ya kinyume. In short, msiwe watu wa kufikiria kushindwa, msiwe watu wa kuona. Ndio reality kwa ground inaweza kuwa vivyo hivyo. Unaweza ukaangalia ukasema account yangu naiona haina kitu. Unaweza ukaangalia ukasema sasa hivi sina, I'm not in good terms with my wife or my husband, I'm not in good terms with my parents. Mambo yanaweza kawa kwa ground yanaonekana kuwa hivyo, lakini wacha kuwaza kushindwa, wacha kuona ni kana kwamba hutafaulu. Maana wanaposema nchi hiyo ilikuwa imejaa watu, ati wale ni wengi kutuliko, ni kweli, ilikuwa ni kweli kwa ground. Ukiangalia utasema ni kweli, na pia ukiangalia vile wale watu walikuwa na mili, kumaanisha kwamba walikuwa bora kuliko in one way or another. Lakini Mungu haenendi na misuli yetu, Mungu haenendi na bank accounts zetu, Mungu haenendi na health insurance zetu, Mungu haenendi na urembo au ugly wa kwetu, bali Mungu ni Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Na ndipo basi anawaambia kwamba msifanye nini? Katika mstari wa 17 anawaeleza kwamba msijisemee mioyoni mwenu, msijiambie mioyoni mwenu. Unaweza ukafikiria kwamba mtu hajasikia, lakini Mungu amesikia, maana yeye ni roho na hata shetani amesikia. Kwa hiyo basi usijisemee kuhusu kushindwa ndani ya moyo wako, bali mtazamie Kristo, atakutenda wema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo popote pale ulipo, kwa yote ambayo unategea pale, nahisi kuambia kwamba usije ukaongea kinyume. Wengi katika vita wamekosa kufaulu kwa sababu walishindwa. Walishindwa mapema kwenye vita, walishindwa huko nyuma. Unajua Daudi, namwangalia Daudi katika wakati alipokutana na Goliathi, alienda, walianza kupigana vita vya maneno kwanza. Walipomaliza vita vya maneno ndiye akamwambia wewe nitakushughulikia hivi na hivi na hivi. Akamweleza, na David mwisho akapata ushindi. Na hisi nawe kuambia kwamba anza kupigana kwa kinywa. Achana maneno ya kinyume yote, na Mungu atakushindania na Mungu atakuwezesha. Kwa hivyo sijui nazungumza ndani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba anza kupigana vita vya kinywa chako, na Mungu atakusaidia na Mungu atakupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na kile ambacho ningependa kuambia tunapoelekea kumalizia ni kwamba vita vyetu unapata kwamba mara nyingi twashindwa au twashinda kwa sababu ya kile ambacho tunajiambia moyoni. You can lie to me, useme kitu ambacho ufikiri moyoni mwako. I can lie to you, lakini I can't lie to God. You cannot lie to our God. Anajua vizuri. Kwa hiyo basi hata unapofika mahali unakosa penda kwa njia inayofaa, unawaza maneno ya kinyume, then hapo ndio una invite kushindwa. Nakwambia come baby come. Kushindwa unakuita. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwamba tusifike mahali kando na kuwaza tu tukaweza kujisemea vitu vya kinyume. Hapana, hiyo ni marufuku, haifai. Mungu atusaidie. Kwa hivyo napomalizia, Biblia inasema vipi? Inasema kwamba msijisemee mioyoni mwenu watu hawa ni wengi. Asianze kusema kwamba hawa watu wanajulikana kama vile tulisema jana, hawako hivi na vile. Maana vita vyetu vikuu viko katika mawazo na kinywa chetu. Mungu atusaidie tuvishinde hivyo vita once and for all kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor bado Mandala, na wapenda zaidi. Na katika yote hakikisha kwamba Umeweza kusubscribe pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapo chini. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapo chini, nitakuwa vyema zaidi. Na vile vile pia hakikisha kwamba umeweza click notification bell iko pale, itakuwa vyema. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja tusemezane, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 174 200. God bless you. I love you all. Na katika yote nimekujuza kwamba kinachofanya wengi washindwe vitani, kinachofanya wengi wasiachieve na kupata mambo ambayo Mungu amewaahidi mwaka huu ambao tumeuingia, kinacho kama kizuizi kikuu ni kinywa chako. Usijisemee moyoni, ni kinywa chako. Mungu atusaidie na kutenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Subscribe na Mungu akutende wema. Shalom and bye bye.